Kwa hiyo ni mwenyewe rais wetu aliyeamua kwamba mgombea mwenza aanzie Kwimba. Makofi kwa rais wetu. Na nadhani mnajua kwa nini kaamua kuanzia mgombea mwenza aanzie Mwanza. Kwa sababu yeye ni chifu nani? Hangaya. Chifu nani? Hangaya. Kwa hiyo yeye mgombea wa urais na mwenyekiti wa CCM kwao ni Mwanza, ndio chifu huko, sawa sawa. Kwa hiyo amemwagiza msaidizi wake aanzie wapi? Mwanza. Kwa hiyo naomba mpokee salamu za heshima kutoka kwake na moyo wake wa kuendelea kuwatumikia kwa upendo na uaminifu kwa miaka mingine mtakayompatia. Wangapi watampatia rais wetu?
Mnaposikiliza watu wote katika mkoa huu wanasema Samia na Nchimbi, yaani Mungu alijua mapema na aliwachagua kabla hawajazaliwa. Hebu tushangilie katika hilo. Ndugu zangu, napenda kusema kwamba leo wilaya ya Kwimba Mwenyezi Mungu alikuwa ameteua mwepo mahali hapa, na Mungu ameshabariki katika wilaya hii, na tayari mkutano huu ameshaubariki. Ninataka kutamka tu kwamba karibuni sana, mkutano nimeufungua na nimeuweka wazi. Karibuni sana, tuendelee.
Kabisa naomba nichukue nafasi hii kukushukuru sana kwa uongozi wako huo uliotukuka kwa ajili ya kukiongoza chama chetu kama katibu wetu mkuu. Lakini kwa niaba ya mwana Mwanza pia naomba nichukue nafasi hii kumpongeza mama yetu Dr. Asha Rose Migiro kwa kuteuliwa na kuthibitishwa na mkutano wa NEC kuwa katibu wetu wa Chama cha Mapinduzi. Ndugu mgeni rasmi, kipekee kabisa naomba nikuhakikishie sisi wana Mwanza na wana Kwimba kama ulivyowaona tumejiandaa vizuri kwa ajili ya uchaguzi kama unavyoona na mwitikio huu tulio nao leo. Ndugu mgeni rasmi, sisi mkoa wa Mwanza tunaingia kwenye uchaguzi tukiwa kifua mbele. Hivi ninavyoongea tunao mtaji rasilimali ambayo tunayo mkononi ambayo ya wanachama wetu ambayo tayari wamejisajili kwenye mfumo wetu zaidi ya wanachama 700,000. Lakini hawa ni wanachama ambao tunaowatambua bado na wafuasi wetu. Kwa hiyo nikuhakikishie mkoa wa Mwanza na wanakwimba kwa ujumla tumejiandaa kikamilifu kwa ajili ya uchaguzi, na nikuhakikishie kura za Dr. Samia Suluhu Hassan kama unavyofahamu kanda ya Mwanza na kanda ya Ziwa zitakuwa ni za kutosha na ni za kishindo. CCM oyee!
Nawashukuru sana. La pili, nitake niwashukuru sana wananchi wa Kwimba kwa ushirikiano mkubwa mliotoa kwa Chama cha Mapinduzi kwa miaka 5 iliyopita. Kwanza, mmekipa nafasi ya kuwa madarakani, lakini pili, mmetoa ushirikiano katika utekelezaji wa ilani ya CCM. Mambo ya mfano yamefanyika katika wilaya ya Kwimba. Hongereni sana sana na tunawashukuru sana. Na kwa uchache sana nitataja mafanikio makubwa yaliyopatikana katika wilaya ya Kwimba. La kwanza, hospitali mpya imejengwa Kwimba. Uongo kweli? La pili, vituo vya afya katika wilaya ya Kwimba vimeongezeka kutoka vituo vya afya 50 mpaka vituo vya afya 61. Uongo kweli? Na hii ni katika kuzingatia afya za wananchi wetu ziendelee kuangaliwa kwa karibu na kupata matibabu ya mapema, mazuri na karibu. Lakini pia watumishi wa afya katika wilaya ya Kwimba idadi yao imeongezeka kutoka watumishi 335 mpaka 513. 335 mpaka 513 watumishi wapya kwa wilaya ya Kwimba peke yake kwa miaka 4 iliyopita. Makofi kwa Rais Samia, makofi kwa serikali yetu, makofi kwa CCM. Lakini vile vile Chama cha Mapinduzi na serikali chini ya Rais Samia havikuishia kwenye vituo vya afya peke yake, vilihakikisha pia vinaimarisha elimu ya wanakwimba, na vituo katika eneo la elimu Afya ya elimu ya wanakwimba, sekondari zimeongezeka kutoka 34 mpaka 43. 34 mpaka ngapi? 43. Na shule za msingi zimeongezeka kutoka 154 mpaka 161. Makofi kwa serikali, makofi kwa rais, makofi kwa Chama cha Mapinduzi. Lakini katika sekondari zetu, jambo ambalo halijapata kutokea kwa miaka michache tu iliyopita, madarasa yameongezeka kutoka 438 mpaka 709. 438 mpaka 709. Haya ni madarasa mapya yaliyojengwa katika wilaya ya Kwimba. Kuna mtu yeyote mwenye akili timamu anaweza kusema CCM haijafanya kitu Kwimba? Hakuna. Ukiona yeyote anasema hivyo, haraka sana mwaishe hospitali. Lakini swala la maji safi na salama, idadi ya wanakwimba wanaopata maji safi na salama iliongezeka kutoka asilimia 56 mpaka asilimia 77. Ina maana kila wanakwimba 100, wanakwimba 77 wanapata maji safi na salama. Kila katika wanakwimba 100, wanakwimba 77 wanapata maji safi na salama. Lakini katika eneo la umeme, mapinduzi makubwa sana yamefanyika katika eneo hili la nishati. Katika eneo hili vijiji ambavyo vimepata nishati ya umeme vimeongezeka kutoka vijiji 60 mpaka 119. 60 mpaka 119. Naweza kusema kutoka uhuru mpaka Mama Samia anaingia madarakani vilikuwa vijiji 60. Kwa miaka minne ameongeza takriban asilimia 50 ya vijiji vilivyopata umeme. Makofi kwa Mama Samia.
Kwanza kabisa nashukuru kwa ujio wa ugeni huu kwa kufanya mkutano uzinduzi kuanzia wilaya ya Kwimba. Nipende tu kumshukuru mgombea mwenza Balozi Nchimbi, lakini pia nimshukuru sana sana Rais wetu Samia Suluhu Hassan ambaye ndiyo mgombea wa kiti cha urais katika nchi hii. Niseme tu kwamba sisi wanakwimba na wanamwanza kwa ujumla, lakini pia Watanzania kwa ujumla, tunayo matumaini kwako ya kwamba wewe ndio rais wetu katika nchi hii, na tunaamini kabisa wewe ndiye rais peke yake ambaye mwenye uwezo mkubwa wa kuongoza katika nchi hii. Kwa hiyo nipende kuwashukuru tu Watanzania kwa mwitikio ambao leo mmeonyesha katika wilaya hii ya Kwimba, lakini pia Watanzania kwa ujumla. Leo mko mahali hapa mnashangilia kwa uteuzi ambao Chama cha Mapinduzi kimemteua Nchimbi, rais wetu Samia, kuwa wagombea katika nchi hii.
Hii ni Tanzania Habari.